Bana, mambo vipi? Kama ndo kwanza umetune channel ya Mr. Mzawa, leo kwa siku ya leo tumekuja na somo ambalo litakuelezea vitu mbalimbali ambavyo vinakuwa vina happens hapa duniani. Mara nyingi wanawake wamekuwa wengi sana duniani kuliko wanaume. Sasa kuna sababu mbalimbali ambazo zinachangia kisayansi pamoja na kimaisha ya kawaida. Hizi ndo zinachangia wanawake kuwa wengi duniani. Hii inatokana tu na kwamba wanaume walio wengi wamekuwa na mbegu ambazo zinakuwa hazina tail, haziswim ipasavyo, ndio maana zinachelewa kulifikia yai na kulirutubisha ili watoto wa kiume waweze kuzaliwa kwa wingi. Sasa leo nitakupa mbinu ya kuboost mbegu zako za kiume hata kama hazina mikia, yaani uweze kuziboost ili ziweze kulifikia yai kwa haraka zaidi kuliko mbegu za kike, ili uweze kuzaa mtoto wa kiume badala ya kuzaa mtoto wa kike. Wanawake walio wengi wamekuwa wakilalamika sana kwamba ni kwa nini wanazaa watoto wa kike peke yake kwenye familia, wanashindwa kuzaa watoto wa kiume. Cha kwanza utatakiwa ujue kwamba mzunguko wa mwanamke ukoje. Nitakwambia kuna mbegu za kiume, kuna mbegu za kiume, mbegu za kiume ambazo hizi zinaitwa ni XY. Hizi XY, na pia kuna mbegu za kike, mbegu za kike, mbegu za kike hizi ni XX. Sasa hizi mbegu za kiume hizi zinakuwaga ni mbegu ambazo zina maisha mafupi, zinakuwaga na uwezo wa kuishi siku mbili peke yake ambao sawa na masaa 48. Lakini zina maisha male, lakini zina high speed, zina high speed kulifikia yai, kulikimbia yai ukilinganisha na hizi huku. Hizi mbegu za kike zenyewe zinakuwaga na uwezo wa kuishi siku tatu ambao sawa na masaa 72, lakini zinakuwa na low speed. Low speed. Kwa hizi zinazidiwa na hizi hapa kulifikia yai. Kwa hiyo ukishiriki tendo la ndoa, hizi waga zinakimbia sana kulikimbilia yai, zina swim, zinalifukuzia yai. Lakini hizi zinakuwa na low speed. Kwa hiyo mara nyingi kawaida, katika maisha ya kawaida, mwanamke anatakiwa azae mtoto wa kiume kila siku. Kwa sababu hizi zina high speed, zinalikimbilia yai haraka zaidi kuliko hizi mbegu. Unaona? Kwa hiyo sasa, na kwa nini sasa kama hizi mbegu zina high speed, lakini kwa nini tumekuwa na watoto wa kike wengi duniani? Sasa leo ndo nakupa mbinu ya kuziboost hizi na speed yake ziweze kukufanya wewe uweze kuzaa mtoto wa kiume badala ya kuzaa mtoto wa kike. Nisikilize. Cha kwanza unatakiwa ujue mzunguko wa mwanamke, tunaita menstruation cycle, waga unachukuaga siku 28 kawaida kwa kila mwanamke, lakini kuna baadhi zinabadilika. Lakini science mwanamke mzunguko wake waga unachukua siku 28. Sasa kama unachukua siku 28, igawe katikati hiyo siku 28 ambayo utapata siku ya 14 ukigawa katikati, ambazo kuna 15 zitaendelea huku, 16, 17 hadi 28. Lakini huku utakuwa umeacha 13, 12, 11 hadi 1. Lakini sisi tunacheza na hii hapa. Hii ni siku ya katikati. Hii ni siku ambayo inaitwa release of ovum, yani kunakuwa na ovulation. Hii ni siku ambayo yai la mwanamke ambalo limeiva linashuka kuja kujiattach kwa ajili ya kusubiri mbegu za kiume liweze kurutubishwa ili liweze kubeba ujauzito, liweze kuzaa mtoto, ambao mtoto huyu anaweza kawa mtoto wa kiume au wa kike. Inategemea sasa tendo la ndoa umeshiriki siku gani. Na hapa mimi nakufundisha siku pekee ambayo unaweza ukashiriki ukapata mtoto wa kiume. Sasa basi, siku ya 14 ni siku yai linaachiwa kwa ajili ya kuja kupokea mbegu za kiume. Sasa mbegu za kiume zina uwezo wa kuishi siku mbili, lakini mbegu za kike zina uwezo wa kuishi siku tatu. Sasa tunafanyaje sasa ili tuweze kupata mtoto wa kiume? Kwa hiyo siku ya 14 before haijafika unatakiwa uhesabu siku tatu nyuma. Maanake siku ya 13 ya kwanza hiyo, siku ya 12 ya pili, siku ya 11 ya tatu. Hizi siku tatu shiriki tendo hii siku ya 11. Mwanaume ukishiriki tendo hili siku ya 11 hii hapa, maana yake mbegu za kiume zikishaingia zikakutana na mbegu za kike hapa, hizi mbegu za kiume zitafuse na mbegu ya kiume kwa ajili ya kulisubiri yai siku ya tarehe 14. Likija tu zitazikuta mbegu hazijafa, Zipo. Kwa zikisha fuse hizi mbegu XY, hii mbegu ina XY ambayo ina X na mbegu ya kike na mbegu ya kiume. Kwa zinapokuwa zina meji, huyu akija kuunganika na huyu tunapata XX, lakini huyu akija kuunganika na huyu tunapata XY. Kwa mbegu zinapokuwa zina meet, zina fuse together, X kutoka kwa mbegu za kiume na X kutoka mbegu za kike wakakutana, watatengeneza XX ambaye ni mtoto wa kike, na huyu Y kutoka mbegu za kiume ataungana na X kutoka mbegu za kike atatengeneza XY. Kwa hizi mbegu zote zitakaa kusubiria siku ya 14 ili ziweze kudumbukia kwenye yai. Sasa basi tunasema mbegu za kiume zinakuaga zina uwezo wa kuishi masaa 48 ambao sawa na siku 2. Na hizi hapa ni siku 3. Umeshiriki tendo la ndoa siku ya 11, tunahesabu moja, hiyo siku ya 11 tunahesabu moja. Siku ya 12 tunahesabu ya pili. Maana yake hapa ni masaa 28, 24 tayari. Na hapa ni masaa 24, masaa 48. Masaa 48 hapa kwenye siku ya 10 na hapa. Kwenye siku ya 13 kwa sababu umeshiriki tendo la ndoa hapa, hii siku inahesabika masaa 24 na hii masaa 24. Tukiunganisha na masaa baadhi yaliyobaki huku, kama ulianza saa 6 kuna masaa 6 atakuwa amebaki hapa. Tunaunganisha na hapa utakuwa na masaa 48 na kuendelea. Masaa 48. Kwa hiyo masaa 48 yameshakamilika tayari, na tumeambiwa mbegu ya kiume ina uwezo wa kuishi siku 2 tu ambao ni masaa 48. Kwa hiyo hii mbegu itakufa. Hii mbegu ya kiume itakufa. Kwa ikisha kufa hii mbegu ya kiume, kitakachotokea, kitakachobaki ni XX. Hawa siku ya 14 watakutwa bado hawajafa kwa sababu wana uwezo wa kukaa siku 3. Hawa watakutwa na yai, watadumbukia hapa, wanafuse, tunapata mtoto wa kike. Sasa sisi tunataka tupate mtoto wa kiume. Ili upate mtoto wa kiume unatakiwa ushiriki tendo la ndoa siku ya 13 au siku ya 14 yenyewe. Ukishiriki tendo siku ya 13, maana yake wakifuse X X wakatengeneza mbegu za kike na XY, huyu ndo anakuwaga na spidi kubwa, huyu XY, huyu ndo mbegu wa kiume ndo anakuwaga na spidi kubwa. Kwa huyu atalikimbia yai kwa haraka zaidi, anaenda kulirutubisha, anapatikana mtoto wa kiume. Au pia shiriki tendo siku hiyo hiyo, yai limeshatoka, lipo linasubiri mbegu. Mkishiriki tendo, mbegu ya kiume inaenda na spidi kubwa kulikimbilia yai. Kwa hiyo ukitaka kupata mtoto wa kiume unatakiwa ushiriki tendo kuanzia siku ya 13, siku ya 14 na siku ya 15 kidogo. Hizi ni siku ambazo unaweza ukapata mtoto wa kiume. Sasa naomba tu nikupe mbinu kwamba hizi zote ni mbinu ambazo zinakuwa zikifanyika mara kwa mara, lakini pia Mwenyezi Mungu tumshirikishe kwa sababu katika swala la kupata mimba ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Ndio maana wengi wao wanajikuta hawabebi ujauzito, lakini wana mbegu za kike zipo na wana kizazi. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kidogo, lakini kama mwanamke yuko salama na mwanaume yuko salama, siku ya kupata ujauzito ni siku ya 14. Ni hizi siku hizi. Hizi siku ni siku za kubeba ujauzito. Kwa hiyo shiriki tendo hizi siku utaweza kupata ujauzito. Mtoto wa kiume shiriki tendo siku ya 13, shiriki siku ya 14 na siku ya 15 kidogo. Hizi zilizobaki zote ni za kuzaa mtoto wa kike. Asante sana na kushukuru kwa kunisikiliza, lakini pia nikualike kwa sababu kuna mambo mbalimbali ambayo tunazidi kuyatoa kwenye chaneli yetu ya Mr. Mzawa. Kuna vitu mbalimbali tumekuwa tukivitoa na watu wamekuwa wakijifunza. Kwa hiyo acha comment yako kama kuna maswali, kuna question, unaweza ukatuachia hapa maswali, sisi tutajibu maswali yako, tuachie hapa, sisi tutayajibu. Kwa hiyo usiwe na changamoto mbalimbali kutokana na hivi ambavyo tunavielezea kila siku. Kwa drop comments, na pia tunakuomba ulike kazi yetu, pia usubscribe ili siku nyingine tukiposti masomo yaweze kukufikia kwa haraka zaidi. Asante sana na kushukuru sana kwa kushiriki katika somo hili la leo. Naitwa Mr. Mzawa, siku nyingine tutakuwa pamoja. Asante sana.
Kuna picha unaona inapita pale. Hiyo picha inaonesha pale juu imeandikwa mwezi wa 6, alafu pale chini imeandikwa mwezi wa 7. Kwa hiyo mimi nimeiandaa, nataka nikufundishe namna ya kuhesabu mzunguko wa hedhi kuanzia mwezi wa 6, kwa sababu najua ukianza mwezi wa 6 zinaweza zikavuka mpaka mwezi wa 7. Kwa sijataka kuanza tarehe 1 kwa sababu wengi wanaoanza tarehe 1 wanajikuta mzunguko wao ukianza tarehe 1 unaenda kufika mpaka kwenye tarehe 28. Lakini pia naomba nikwambie kwamba mzunguko wa hedhi kwa mwanamke baadhi waga unatofautiana, lakini wengi kisayansi tumegundua kwamba mzunguko wa hedhi wa mwanamke unatakiwa uchukue siku 28. Lakini kutokana na afya mbalimbali pamoja na milo ambao tunatumia kila siku, unajikuta mzunguko wa hedhi unabadilika. Badala ya kuchukua siku 28 unajikuta unachukua siku 29 au unachukua siku 30. Kwa hiyo ili nitalieleza kiundani zaidi namna sasa ya kugundua kwamba mzunguko wako wa hedhi unachukua siku 28, 29 au siku 30. Nisikiliza kwa makini. Mimi kalenda yangu niliyoipanga pale unaiona imeanza mwezi wa 6 ikaanza ikafika mpaka mwezi wa 7. Kwa hiyo iangalie kwa umakini pia uangalie kwa sababu pale kwa juu nimeandika siku za mzunguko, kwa chini pale nikaandika tarehe ya kuanza hiyo hedhi, alafu chini nikaandika tukio. Sasa matukio ambayo yana take place kwenye hizo tarehe na kwenye hiyo siku kama nilivyopanga kwenye jedwali langu. Nimeweka kama kalenda, kwa hiyo ukinifuatilia kwa umakini pia utaielewa zaidi. Mimi badala ya kwamba aanze tarehe 1, mimi nimeandika aanze tarehe 10 ya mwezi wa 6. Tuone namna ya kuhesabu sasa. Akianza tarehe 10 ya mwezi wa 6, ukiangalia pale katikati nimeandika tarehe ya kwanza, ndio maana pale chini kuna tarehe 10 ya mwezi wa 6. Kwenye tarehe 10 ya mwezi wa 6 kule kwa juu ambapo nimeandika siku za mzunguko tunahesabu 1. Kwa hiyo tarehe 10 ya mwezi wa 6 ndo wamehesabu 1. Tarehe 11 ya mwezi wa 6 ikawa siku ya pili. Kwa hiyo hesabu, kwa namaanisha kwamba unapoanza kwamba umeona leo tone la damu limeanza kutoka uchafu, leo tarehe 10 unahesabu 1. Kama wewe litaanza tarehe 8, hiyo tarehe 8 hesabu 1.